Mtu huwezi kuleta mambo ya ajabu, mtu anakuja kuleta mambo ya mtoto muda wote. Eh? Mtu una mtoto au sio? Alafu unaishi maisha ya kijinga, maisha ya kichula muda wote. Inakuwaje? Rafiki yangu.
Mzee vipi?
Ah, sio mzee vipi? Yaani unajua kuna wanawake wengine si umeumbwaje rafiki yangu. Mimi yani mpaka mtu akiniambia wanawake wana akili mimi ananichanganya sana.
Eh,
Eh, mtu akiniambia wanawake wana akili ananichanganya.
umeanza kumtusi rais.
Ah,
Ah, umeanza kumtusi rais.
sijamtusi mtu yoyote. Sawa, nimemtusi yule mwanamke wangu.
Umeanza kumtusi rais. Ah, kumbe mwanamke.
Ah.
Sasa sema mwanamke wako ana akili, usije ukasema wanawake akili hawana.
Sasa mbona hao muda mwingine sio hivyo.
Nchi inaongozwa na mwanamke.
Mbona hao muda mwingine anakosea mwanamke, mwanaume mwingine kwa kuja anatuita wote mbwa. Kwani sisi wanaume wanawake hatuiti mbwa?
Mwanamke wako, mimi mwanamke wangu aje kuniita mbwa bwana.
Yeah. Sasa wanawake wengi asilimia kubwa wanajumlishaga wote kwa sababu wote wanatuonaga si mieusho.
Hao ni aina ya wanawake wenu nyinyi.
Sio aina wanawake sisi. Sasa yani huyu mwanamke rafiki yangu, yani mwanamke mimi atajua mwenyewe, sina chochote, sina chama nini wala nini. Atajua yeye na maisha yake, sitaki nini, sitaki nini. Mtoto kama damu yangu kweli atanitafuta na mizimu yetu mikali, atakuja mwenyewe.
Ehe! Mvua inanyesha, mashewa wanakula wima. Dadeke hayazungumziki.
Sasa kabisa nimeusumbufu.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Ila mimi ninavyokuambia nanga, au sio? Sisi mizimu yetu mikali. Yule mtoto mimi atanitafuta.
Hi!
Lazima atanitafuta.
We, yaani kumbe ulikuwa hapa ulikuwa unazungumzia mama mtoto kwamba anatafuta nini?
Eh. Ah. Mwanamke bwana kama pembe rafiki yangu, mwanamke haelewi, mwanamke haambiliki, mwanamke hasikii. Yaani anachokiwaza yeye ndio iko iko kiwe. Sasa wewe mwanamke gani rafiki yangu? Mimi kichwa cha familia kinafanya kazi gani kama naendeshwa?
Kama ni yaani changamoto nini mpaka yote hayo yametokea, cha shida nini?
Ndio mwanamke Rajabu, unaweza kukuta mtu haya, mtoto anatakiwa akae katika mazingira mazuri. Sawa, mtoto sio mtoto kila muda kumwacha kwa majirani, sio muda mtoto kumwacha sehemu hivyo nini.
Eh, eh.
Mtu unamwambia mtoto yuko wapi, unaweza ukampigia simu yupo Kariakoo sokoni. Ah, wewe mtoto yuko wapi? Oh, mtoto nimemwacha sijui nyumba gani. Unaenda unamkuta mtoto mara kavaa kipensi kimeloa, mara unamkuta kavaa nini. Unajua?
Mm,
Alafu mtoto mwenyewe mdogo ambaye mimi siwezi kukaa naye kwa muda huu.
mm, mm,
Alafu mwanamke yule kumwambia mara sijui anaongea hivi, mara anakuletea shiti hizo, mimi nikaona huyu dada huyu nisigombane naye kwa sababu nitakuja kumpiga chupa nimzimishe. Mimi nikisha kula vitu vyangu.
mm.
Baki na mtoto wako, sitaki kusikia simu yenu, sitaki kusikia nini. Nenda na maisha yenu.
Hapo mtoto sasa anakosa gani mpaka iwe hivyo?
Sasa mtoto nikisema niendelee kuwa naye, mimi unajua kitu kinachonitesa ni yule mtoto.
Mm, mm.
Nikisema niwe namwangalia mwangalia yule mtoto ndo naanza kuumia, naanza kumkumbuka na mama yake.
We kama baba umehusika na nini kwa ajili ya mtoto?
Mimi si ndo nilikuwa namhudumia mtoto wangu.
Ndio.
Ehe, sasa lakini naona mama yake na mambo mengi.
Wewe unamtaka mama, unamtaka kumhudumia mtoto.
Nikiwa nataka kumhudumia mtoto lazima kitu kile kipitie kwa mama yake. Siwezi kumgea mtoto.
Mm.
Kwa hiyo nimemhudumia mama mtu ndo mtoto anakula. Sasa mimi nimeona
Kwa hiyo wewe makuzi ya mtoto wako unataka uyaone kwa mama yake au unataka uone mtoto anakuwa vizuri?
sasa yule mtoto ili akue vizuri natakiwa mimi nifumbe macho na masikio. Sitaki kusikia mawasiliano, sitaki kusikia chochote.
Hapo unakuwa unamuumiza mtoto wako. Wewe kama baba bora, anapokaa mwanamke wako unapajua, wewe ungemwambia hivi, kwa sababu yeye umemkuta na kazi na umemkuta na harakati zake na anafanya kazi kwa sababu humhudumii mtoto ipasavyo. Wewe ungemtafuta mdada ambaye ungekuwa na uwezo wa kumlipa. Asubuhi anaenda pale anamhudumia mtoto mpaka yule mama anaporudi jioni.
Wewe Nanga na una ushauri wa ajabu sana Nanga wewe.
Nisikilize, sio ushauri wa ajabu.
Sisi mimi nimelelewa na mzazi, sawa? Mzazi ana watoto zaidi ya mimi.
Mzazi aliyekulea wewe, mzazi aliyekulea wewe, old fashion hiyo zamani.
Alafu ananimudu mimi, anafanya mambo yake.
Sasa hivi maisha magumu Dar es Salaam mzee, usipofanya kazi hakuna mtu yote anayekusaidia. Watu wana roho mbaya, watu hawathamini mtu. We mpumbavu, kwa hiyo ulitaka yule mwanamke alivyojifungua mtoto wako ndo aendelee kukaa nyumbani? Kwa matumizi gani unaotoa? Kwa matumizi gani uliotoa? Hivi wewe, ngoja nikwambie, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, kwa mwezi 90,000.
Kwani mimi simhudumii mtoto? Simhudumii. Kwa mwezi shilingi ngapi? Kwa mwezi shilingi ngapi? Kwa mwezi 90,000, haya 90,000 sawa. Kwa mwezi 90,000 tuchukue 90,000 tununue kiroba cha unga.
Ehe, ehe, ehe.
Sawa, mtoto subiri.
Wewe mtoto anakula ugali yule? Yule mtoto anakula ugali yule?
Tufanye mfano.
Ehe, ehe.
Tuchukue kiroba cha unga cha 25,000 sio elfu ngapi? 30.
Kiroba cha unga 29,000 sasa hivi.
29,000 si ndio?
Ehe, eh, eh, 60,000.
Tukiweke tufanye 30,000 nikiweke pale inabakia shilingi 60,000. 60,000 tuchukue mchele hata shilingi 40,000.
Mchele 3,000, mchele 3,000, kilo 10 30,000, kilo 20 60,000 imeisha.
Haya tuchukue sawa, tuchukue hata kilo, tuchukue kilo 10 kwa sababu huwezi mtoto akala nani ubwabwa muda wote.
Aya, eh. Yule hali ubwabwa, mimi nataka tupige mahesabu yenye akili, mpumbavu we. Pampers ile ya kuingiza hivi kama chupi 48,000 ambayo inatumika mwezi huu. Ile Pampers, nisikilize, acha mambo ya kipumbavu.
Mtoto wangu mimi hatumii hizo pemba. Mtoto wangu mimi hatumii.
Ile Pampers ya kuingiza miguu ile 48,000 bunda hili, bunda moja. Cerelac shilingi 39,000. Nido shilingi 27,000. Haya wewe hiyo hela yote naenda kuitoa nani?
Bado hapo hujazungumzia kuna lishe. Mpuuzi wewe, 34,000 lishe ile pale ile. Haya, bado hujazungumzia kuna poda, kuna mafuta. Tetemoso ni peke yake, Tetemoso ni sabuni ya kuogea shilingi 8,000. We hivyo vitu vyote anaenda kuvitoa nani?
Mimi mtoto wangu apitie huko.
Eti unasema kabisa nini tete wangu, cheko cheko cheko, unapiga mahesabu ya unga, umesikia yule anaenda kula ugali yule.
Unachukua sikia nanga.
Haya, huo unga anakula na nini? Gesi 28,000, umepigia mahesabu ya gesi?
Hayo, subiri. Chukua jamaa. Mimi situmii sabuni za chemical. Jamaa, tufanye mtoto wangu.
Wewe ndio utumii ngozi ya mtoto bado ndogo.
Mtoto wangu haya ya mawingu tunachukua ya mawingu.
Yaani aoge sabuni ya muogo, sabuni ya vyombo ndio aoge mtoto.
Sababu wewe mtoto ndio maana watu wanawajibu sana watoto kuogesha ogesha vitu sijui vimetoka wapi. Nachukua nini?
Musa, tengeneza utaratibu mzuri wa kulea mtoto wako. Usitake kuleta kisirani eti maisha yako magumu uende ukamtelekeze mtoto fala wewe. Wewe unaenda kumuumiza mtoto. Na labda nikwambie ukweli.
Mimi sitaki.
Siku hizi watu tunaishi na malipizi. Yaani usije ukategemea hujamlea mtoto wako ukategemea kawadoni anakusaidia. Oh, ya mchana kweupe anakukataa.
We, mimi na mizimu mikali. Hey, anaruka kichaa. Mimi nilivyohangaika naye.
Umehangaika na nini?
Yule usiku mama yake anashika uchungu, mimi si ndo nampeleka kule. Sasa hapo kesho na kesho kutwa aje kupata hela nini?
Utaka mpeleke nani? Alafu sio kuhangaika, wewe umehangaika kwa sababu hukujipanga. Mimi mwenzio mtoto wangu yule pale. Mama mtu anapata uchungu tayari, gari nilikuwa tayari nishaliandaa, nilikuwa tayari sijui nini mkasi, sijui kipande cha pamba, sijui kanga, sijui nini. Kila kitu mimi nishaandaa. Mtu mpaka anaenda kujifungua kibosi. Na hata mtoto anakuja nilimtegemea tayari, nilikuwa nishanunua mababy show, sijui manini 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 manini, kila kitu. Wewe unakuja kupiga kelele hapo unatoa 3,000. Alafu hiyo 3,000 afadhali ungekuwa unatoa kila siku. Musa, mimi nakujua wewe. Wewe mara ngapi hapa mnapigizana kelele, mtu anakupigia simu luku 2,000, luku 2,000 utumi.
Sasa mtoto wangu mimi na umeme wapi na wapi? Mtoto wangu mimi anaangalia TV. Mtoto wangu mimi anaangalia nini, anasikiza redio.
Kwa halali kiza.
Sasa kwa mtoto wangu mimi haya, tukipata mshumaa, wakiweka mshumaa wa 200 pale jioni.
Sasa upate mshumaa, wewe ndio unaishi naye pale kwenye nyumba ile ukaeke mshumaa.
Mtoto wangu mimi hawezi kuelewa mazingira kama wakishua.
Sasa kama mtoto wako unataka alelewe katika mazingira magumu, mchukue mpeleke kwa mama yako, akaishi na mama yako kijijini.
Bado mdogo hawezi kuikava na bibi.
We mpumbavu ni sasa, kama unalijua kwa nusu ipambane sasa akuwe vizuri.
Mimi sitaki kumsikia chochote na waache. Alafu tuone kama mimi kweli nina malaika makali.
Nakwambiaje? Ehe.
Mtoto yule mwache. Kama hajanitafuta mimi, ananitafuta, atanitafuta.
Mtoto kakosa nini? Kakosa nini?
Mama yake ndo kanikosea. Sasa mtu sasa
Haya, sasa kama mtoto kama kakosea mama yake, kwa nini adhabu unaenda kumpa mtoto? Kwa nini unaenda kumpa adhabu mtoto? Wewe sikiliza, fanya majukumu yako, mchukie mama yake, achana na mama yake.
sitaki kusikia kelele zao.
Toka hapo umebeba selelaki, toka hapo umebeba nido, toka hapo umebeba lishe, toka hapo umebeba pampers, toka hapo umebeba poda, toka hapo umebeba takataka zote za mtoto, mpelekee pale nyumbani, afu uone kama yule mwanamke atakutafuta. Fanya hivyo vitu afu uone kama yule mwanamke atakutafuta.
Kwanza
Kwanza hana mchongo na wewe, yule demu sasa hivi mwenzio.
wewe ananitaka.
Wewe muongo, muongo, muongo.
Wewe hujui.
Kudadeki demu kanunua pikipiki hizi. Kanunua pikipiki hizi mbili kampa Tito anazisimamia.
Wewe hujui ananitaka. Yaani
Bwege wewe, wewe ungekuwa nakutaka wewe sasa hizi singekupa pikipiki. Wewe si boda boda na una pikipiki. Wewe si boda boda na una pikipiki.
mimi nimekataa, mimi nimekataa.
Sio umekataa, hajakupa, hajakupa.
Mimi nimekataa.
Najua wewe akili zako fyongo. Mara ngapi kakuletea pikipiki? Mara ngapi? Mpaka mtu anakupa pikipiki sasa anakuambia wewe unampa hesabu.
Kanigia pikipiki bovu.
Alikuwa anakupa pikipiki ili uendeshe maisha yako, umsaidie mtoto wako.
Kwanza sitaki.
Oya mwanangu, umepata mwanamke smart.
Alafu ila za mwanamke asija kanitoa kafara, mimi sitaki.
Wewe ulipata mwanamke smart, na mimi nakwambia ukweli, laana yake itakutesa.
Sitaki. Sitaki.
Laana yake itakutesa.
Yule pale kwa anataka nitoe mimi kafara, anunulie pikipiki aniue. Mimi nikajishtuka nimekimbia. Sasa hizi sitaki mawasiliano naye, sitaki chochote ila nakwambia mimi na malaika makali. Kama malaika yangu hajamrudisha yule mtoto kwangu, mwache. Na nimemwona kuna vitu anavyoongea ongea simuelewi kama ule mtoto, yani yule ndio maana kuna vitu nimekaa nimemwangalia kama anataka kumpa baba mwingine hivi.
Na ukitaka kuishi maisha magumu, ukitaka kuishi maisha magumu, useme ule mtoto sio wako, afu yule mwanamke aseme hivi. Oya wewe, hata leo waka pikipiki upate.
Mimi sijasema hivi. Mimi sijasema hivyo. Mtoto yule ni damu yangu. Na yule koto lazima arudi, atanitafuta mwenyewe, mimi na damu kali.
Sawa.